Jambo.
Hatujambo.
Hujambo?
Vipi hali? Nzuri. Ah, twapenda nao.
Hivi nikuulize, wana upendo gani wale?
Pendo na mwenye alishwa hapo ndani ya nyumba. Ana kazi.
Sasa bwana yeye ndio ameshikilia sijui ni kipochi sijui nini, mwanamke anajitembeza tu. Mimi sijui alirogwa na sijui sielewi.
Mke wangu, hebu angalia hizo habari za Kenya yetu inavyokwenda mbio.
Be mume wangu.
Angalia bei ya unga hiyo.
Wa? Wala tutakula huko tuendako.
Hey, nakwambia ni kufa na njaa huku. Huku ni kukuuliwa na njaa huku.
Wa?
Lakini
Na.
kweli nimekumbuka jana, I mean juzi kuamkia jana, nilipitia kwa yule mwanangu Bambanya.
Na. Mhm.
Mke wangu, hii dunia hii. Kama wazee wanavyosema kuweni muyaone, basi huwa si maembe na magari.
Mhm.
Na wanasema sijui ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hii dunia imeisha mamangu.
Mbona sema hivyo?
Ha, Anita jamani.
Grace rafiki yangu, kupendeza.
Asante, umependeza pia wewe.
Asante.
Ulikuwa unaenda wapi huku?
Nilikuwa natembea tembea tu kidogo hivi, nilikuwa nimeboeka.
Yaani maraundi yani tuseme.
Eh, maraundi tu.
Basi sawa, nilikuwa nafikia hapo pia mimi alafu ndio nirudi zangu.
Eh, nakwambia rafiki yangu Grace, na ubuyu wewe.
Kuna ubuyu tena.
Na ubuyu. Hebu twende nikupatie ubuyu.
Mi singesema hivyo. Nilipopitia kwa mwanangu Bambanya jana kuamkia juzi, kwa kweli Bambanya amebadilika.
Ndio.
Bambanya amebadilika.
Sasa kilichombadilisha nini huyo mtoto?
Tabia zake. Tabia zake ndio zimembadilisha.
Yavuta bangi?
Sifadhali kwa kuvuta bangi basi. Yaani Bambanya mke wangu sijui ni tamaa zinazomsumbua ama ni nini. Simuelewi kabisa kabisa kabisa.
Mume wangu ukisema hivyo wanichanganya ujue. Hebu si uniambie statement yako vile unavyokuja. Na mbona hata wanichanganya?
Ni sawa uchanganyike mke wangu kwa sababu sijakwambia kiini hasa ni nini.
Mm?
Kiufupi ni hivi.
Mhm.
Bambanya anataka kuchukua urithi peke yake yeye.
Ah!
Yaani niambie wewe.
Anita nakusikiliza.
Nakwambia rafiki yangu na ubuyu. Si wamjua yule mzee Akram?
Mzee Akram. Oh, yule mweupe mweupe yule.
Ehe, yule mwembamba mwembamba yule kwenda kufa walahi yule.
Kwa namfahamu eh?
Si wamjua?
Mm.
Nakwambia mwenzako kaingia cha kike sasa hivi.
Mara hiyo hiyo.
Mara hiyo hiyo, muda si mrefu tu, miezi 2 tu sasa hivi. Kachizika, nakwambia mwenzako.
Kwanza rafiki yangu mimi nakupatia hongera. Manake yani umechukua uamuzi mzuri kabisa yani. Yani mimi nakushauri hivi, yani tembea naye mpaka yani asahau bibi yake kabisa yani.
Nakwambia rafiki yangu sasa hii mzee kachizika, kamwekelea sasa hii mzee hatoki.
We,
Mzee hatoki, nampa mashamshamu. Sasa yuko hapa na hatoki.
sikiliza kwambia Anita. Huko Mombasa siku hizi hawa mabwana watu ndio watu wana yani hao ndio wana yani sana sana yani ndio wenye kulea watu. Mimi nachokushauri tu yule mzee yule, nakwambia usimwache.
Hilo laandikika hilo.
Nataka kuchukua mali peke yake.
Na mimi hilo jambo mke wangu sitokubaliana nalo. Kwa sababu sitaki kukiuka sheria na masharti ya marehemu kakaangu.
Ndio.
Alinipa wasia sana. Akaniambia hawa watoto basi uhakikishe kwamba wanapata haki zao wote.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini tabia ndio muona nao Bambanya ni kama ambaye yataka kumdhulumu yule dada yake.
Hata hivyo hiyo vile vile unavyosema navyo huenda ikawezekana kweli.
Basi kama mimi si mzee Akramu litawezekana, lakini kama mimi ni mzee Akramu kakake Ali, hey.
Ndio.
Mimi najua mume wangu wewe hujawahi shindwa hata na jambo hata siku moja.
Kando na hivyo, ukumbuke kuna mpaka makaratasi na wazee wa mitaa walikuwepo kama shuhudiani.
Ndio.
Sasa mimi nikisema na kiuka ile sheria na masharti,
Utafungwa wewe.
kando na kufungwa mimi, laana zitanikujia.
Maana hata mimi mwenyewe natamani lakini sipati. Mimi nashangaa, yani sipati mtu kabisa yani. Lakini kwa sababu yani eti wewe umepata, kaa naye.
Sawa,
Mimi siwezi kupinga kabisa. Yani kaa naye kabisa yule mzee.
usijali rafiki yangu, pa hapa habanduki, hapa ndo ashafika.
Sawa. Sawa.
We mwenyewe onaje? Mtoto wa Mombasa mweupe atabanduka kweli?
Anita wachekesha.
Uonaje sasa mwenyewe, atatoka hapa kweli eh?
Sidhani kama atatoka.
Uonaje hii rangi?
Anita, yani umenifurahisha leo kabisa yani. Ah, umenifurahisha Anita.
Usijali rafiki yangu, hapa hatoki.
Basi fanya hivi Anita. Yule mzee nataka wewe mkamate pia nikiwezekana. Yaani umchukue, yani uishi naye kabisa.
Usijali rafiki yangu kwa hilo.
Eh, lakini Anita jamani umenifurahisha leo wewe.
Maana atakuwa sikitika ndugu yangu mahali alipo sasa hivi amelala.
Hilo unalosema ni sahihi kweli. Hapo mume wangu uko sawa hapo. Mbona nakupendea hivyo mume wangu? Wow. Unapokuwa mahali wewe. Huwa mambo yananyoka vizuri.
Wewe mwenyewe.
Hata mimi nakuaminia kwa hilo.
Ila kuna tatizo moja hapa mke wangu.
Na lipi tena?
Tatizo ni kwamba nakuja lakini kiu yanisumbua, njaa nayo yanisumbua.
Sasa shike ya kiu, shike ya njaa mume wangu.
Sasa wewe nishika ya kiu kwanza.
Na
Sawa? Kupika kama ushapika ni sawa, kama hujapika unipikie. Niletee maji tafadhali.
sawa mume wangu.
Aha, swadakta.
Hodi. Hodi.
Karibu, ingia ndani.
Asante. Ah, niambie habari za masiku nyingi.
Oh, Mima. Ninashukuru sijui na wewe.
Waendeleaje?
Ninashukuru sijui utokako.
Ah, mimi nashukuru pia. Ah, nimeona nikusalimie maana da umenyamaza kweli.
Karibu rafiki yangu Mima.
Uendeleaje?
Tunashukuru.
Mm.
Karibu sana.
Asante.
Nimeshukuru kukuona.
Umenyamaza kweli, hata mimi nikasema leo acha nilikuwa napita hivi nikasema acha nikupitie. Angalau nikupe salamu ndo nipite.
Karibu. Nimeshukuru kwa ujio wako.
Mm.
Tena hata umefanya vizuri kuja.
Aha.
Nilikuwa na jambo limefikisha hapa ndugu yangu.
Jambo gani?
Kuhusu hao watoto walioachwa hao mayatima, watoto wa shemegi.
Bambanya na Maria. Eh.
Hao hao.
Mm.
Basi juzi mume wangu, hata ni jana, si juzi, jana akanambia kuwa kuna Bambanya ataka kurithi mali zote, nataka kumdhulumu ule dada yake bwana.
Mm. Hiyo nayo haiwezekani. Hiyo haiwezekani kwa sababu sasa walizaliwa wawili na sheria inasema siku hizi msichana anaruhusiwa kurithi mali, kwa hivyo hiyo naye haiwezekani.
Ndio.
Na kama anataka kurithi mali peke yake, anataka kumdhulumu yule ndugu yake,
Ndio hapo dadangu.
na kama atakuwa anakaidi, itabidi sheria ifuate mkondo wake,
Hilo wazo zuri Swaiba.
kwa sababu ukisema eti mnampatia yeye peke yake, na yule atakuwa basi amedhulumika.
Hilo wazo zuri Swaiba.
Mm.
Kweli. Hilo neno ulonena basi umenena jambo zuri kabisa. Kama yale mawazo mafikiro yangu nilikuwa nafikiria kuanzia mwanzo.
Mm.
Umeishauri vizuri dadangu. Baba. Hata hodi mwanangu.
Sasa hodi ya nini wakati mlango uko wazi?
Mwanangu. Au ungenipata niko uchi je?
Lakini nimekupata na nguo yako. Aya, huyu mzee yuko.
Mwanangu, Bambanya. Yaani hata salamu.
Sasa salamu za nini? Ah, shikamoo basi.
Marahaba.
Huyu mzee yuko?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Kutoka alivyotoka asubuhi hajarudi.
Nimejua tu atanikimbia mimi.
Kwa nini mwanangu?
Jenifa, ni kati ya siku zote kumbe ukivaa nguo nzuri wapendeza namna hii.
Kweli mama?
Ah, umependeza sana.
Asante.
Ah, yaani nitakuwa sijaamini kabisa kama unaweza tokea hivi. Hebu simama nikuone vizuri. We? Wow. Sasa bado simu.
Utanunulia simu?
Bado simu peke yake nikununulia tu basi. Mimi nimekwambia zile nguo, yani kila kitu cha nyumbani kiache kule. Yani nataka uonekane na ule muonekano wa huku. Mpaka hata ukisema unaenda kusalimia nyumbani, ah, watu wanasema kweli huyu yualelewa vizuri.
Nitafurahi mama.
Ukweli?
Kweli nimejua wanipenda.
Mimi nilikwambia chenye utataka. Kama nina uwezo nacho mimi nitakununulia.
Na uhakika alikwambia, lakini wewe wajifanya kwamba hakukwambia.
Hajaniambia babangu, ni habari gani hizo usonambia? Niambie mwanangu. Mbona nataka kunichanganya na babako?
Hivi wewe hujui kwamba wazazi wetu waliaga?
Najua kabisa.
Na unajua kwamba waliacha mali?
Najijua.
Sasa mwafikiria nini kuhusu hizo mali?
Sasa mali si ni mali ya wewe na Maria?
Wewe nawe akili yako kwa mdogo inakuwa kama ya huyo mumeo. Nani alikwambia mali ziko pale ni mimi na Maria? Wewe hujui Maria ni mtoto wa kike yule?
Babangu. Yaani nataka usirudi peke yako hizo mali.
Sasa hata mimi pia najuta. Kwa nini nikueleze mambo haya na hali haya kuhusu? Mambo haya niachie mimi na ba mdogo. Umenielewa?
Nakuelewa babangu, lakini mimi ningekushauri tu kitu kimoja. Ungemganyia yule dadako. Siku hizi serikali inaruhusu mali inaganyiwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mnagawanya.
Ba mdogo, una akili kweli?
Ushaanza kunitusi?
Sikutusi.
Hata ondoa hofu kabisa.
Sina shaka.
Alafu sasa jambo lingine. Nilisema tunaenda kubadilisha upepo, si ndio? Lakini sasa sijui kama wewe hautakuwa na kazi nyingi hapa.
Nitajitahidi nifanye kazi zangu mapema ili tupate nafasi ya kwenda huko.
Ama hiyo siku nataka uwe off, usifanye kazi kabisa. Yaani hiyo siku itakuwa ni ya mimi na wewe tukapunge upepo mpaka jioni.
Nitasikia raha mama.
Lakini sasa huyu babako hapa ndani sasa akiona tumetoka ana wivu. Ah, huyu babako ana wivu. Siku nzima hajaniona. Ah, ataanza kuongea tu, lakini hakuna shida. Sisi wanawake wivu utampeleka wapi sasa?
Hatuwezi enda na yeye.
Mwache afanye kazi zake huyo. Huyo mwache afanye kazi zake. Sasa mimi nataka ufeel free kabisa na kuona umejibana, changamka bana. Changamka. Mbona umejikabakaba kama unaniogopa?
Niko sawa mama.
Ah. Usijeke muoga muoga, mimi sina shida, nimekwambia nizoee kabisa. Nizoee kama mamako, hata usiogope. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, sawa.
Lakini vile unavyoongea onyesha kwamba wewe pia hauna akili. Kwanza haya mambo hayakuhusu wewe. Unasikia? Mimi nimekuja kumuulizia tu ba mdogo. Sasa mambo ya kuwa nimgawanyie mali dadangu hawa hayakuhusu. Sasa ongea na wewe.
Lakini mwanangu, sio vizuri. Njia unayofuata ni ya upotofu mwanangu. Sio vizuri. Uamue ushauri wako tu, usiofuate ushauri hata babako mdogo vile anavyotaka yaani yeye babako mdogo hataki ile lawama, hataka mganyie tu mali, kila mtu arithi na awe na sehemu yake ya kurithi.
Wana hata maongezo yako vile unaongea yaonyesha kwamba kuna kitu mmepanga wewe na huyo mume. Na mimi na hofu pia hii nyumba huenda kuwa ni ya babangu. Nyinyi mnachotaka ni mali msipate nyinyi, na hilo halitawezekana. Sasa mimi sina mengi hapa. Sawa? Ba mdogo akija mwambie mimi nimekuwa hapa. Sawa? Na msimamo wangu ni ule ule, hautabadilika katu. Sijui kama wanielewa.
Nakuelewa babangu.
Wanielewa vizuri sana. Ungekuwa mtoto wa shule ungekuwa namba moja. Wacha mimi niende.
Basi simungoje basi niwaandalie taka chai.
Unaandalia chai? Chai gani? Hiyo chai ya rangi ambayo mmezoea kunywa hapa. Mimi hunywa chai ya maziwa. Waweza kuniandalia chai ya maziwa wewe? Mimi naenda.
Lakini huo ba mdogo akija, hizi habari umfikishie, sawa?
Jamani baby, mbona umekasirika hivyo?
Sipendi ujue. Mimi sipendi mambo hayo.
Jamani baby, dakika 20 tu umekasirika hivyo.
Ah, tabia gani za kuwekana vichochoroni mpaka huko? Wewe unajua mimi hapo mtaani vile ninavyoheshimika.
Sijali baby.
Usifikiri hichi kikofia ni cha bure hichi. Sipendi kabisa tabia hizo.
Samehe mpenzi wangu basi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Lakini samahani mama, kama itakuwa pengine nitakukwaza. Maanake mtaa mzima jina ni lake.
Kwa hiyo hayo mambo ya bwanangu wewe yakuhusu nini? Nakuuliza hayo mambo ya bwanangu yakuhusu nini? Mpaka ukosa kazi kabisa, umetoka huko utokako unakuja unanisimamisha hapa unaniuliza ujinga. Ni mumeo yule, si mume wangu mimi?
Basi pole mama, kama itakuwa pengine nimekosea, lakini mimi wajua nasikia vibaya sana kwa sababu jina lake limesambaa sana mpaka nasikia kusinyika yani.
Nani mbona mama kama anatajwa hatajwi ni wako yule. Si ni wangu mwenyewe? Hebu angalia maisha yako, umesikia? Maisha yako yamekushinda. Wewe unataka kusema hivyo uko sawa?
Samehe baby, sawa? Siwajua baby, ni vile nakupenda.
Ah, sawa. Sawa. Lakini usirudie tena.
So sirudii.
Sawa. Hebu keti. Ulizipata zile perfume kakutumia na ile lotion?
Nilipata kila kitu, nilipata mpenzi wangu.
Jamani, nakuona sivyo unavyopendeza.
Sona navyovutia.
Alafu kingozi chenyewe pia chanang'anika hichi. Utaniua wewe.
Sijali mpenzi wangu, siwajua tena.
Nikikipata at least na mimi najisikia nachangamka. Unajua tena bwana.
Najua mpenzi wangu, sijali, sikuangushi baby.
Sasa wajua nini?
Mm.
Hapa mahali si pazuri. Si wajua hapa anytime watu wanaweza pita.
Eh, najua.
Na mimi vile ninavyochukuliwa.
Mm.
Sasa wajua nini? Wewe tufanye hivi. Hebu tutafute mahali kwingine, sawa?
Sawa.
Tutafute mahali. Twende na huko.
Nakuuliza uko sawa?
Mama, mimi nakuelewa kama niko sawa ama siko sawa, lakini mama, yule mumeo amezidi sana mtaa mzima kabisa kabisa, yani jina ni lake tu. Mbona yuko hivyo lakini?
Sasa muache kama alivyo.
Ah,
Umesikia? Muache kama alivyo, wenye kumtaja wacha wamtaje. Tena siku nyingine ukiniona njiani usinisimamishe na ujinga kama huo, umesikia? Mwanzo mimi sio rika lako, unanisimamisha kivipi? Mimi si kama mama yako, unanisimamisha na unaniambia upuzi gani wewe? Tafuta kuchezea wewe.
sasa tunakuchezea mama, mimi nilikuwa nauliza kwa sababu wajua si vizuri, anataja sana yule.
Unauliza mambo ambayo hayakuhusu.
Sasa nikuulize, yani nimekukwaza, si ndio?
Hivi kama ungeniona nikipita hapa ndio ungeniambia ujinga huo?
Huo si ujinga mama, unapaswa ufahamu huo si ujinga.
Kama ungekuwa katika kweli basi ungenitafuta mpaka kwangu kaja ukaniambia. Mbona umeningojea mpaka napita ndio unaniuliza?
Basi mama, samahani kama itakuwa pengine maana mimi sielewi.
Sitaki hata msamaha wako. Tena siku nyingine nakwambia ukiniona nipishe na mbali eh. Mimi ni type nyingine. So mama kuchezea chezea mitaani hapa mkiona mwauzia masuala kijinga. We, chefu.
Yaani yule mama si mtu mzuri. Yaani mimi venye yani nasikia vibaya kwa sababu bwana wake yani anatajwa sana, lakini namuelezea hasikii. Nataka na maisha yake.
Nani alikwambia kwanza hizi story?
Wewe itakusaidia na nini?
Si unaambia aliyekwambia ni nani?
Alokuambia ya kusikia ni mkeo.
Sasa lengo la kukuita wewe ni hili, nataka unipe zile stakabadhi Ya zile mashamba pamoja na nyumba, ili niwe mrithi halisi wa hizi mali.
Ndio.
Hivi baba mdogo ana njama gani? Kijana, mi nimekuita hapa na siku zote naona hujaniangusha.
Mimi kama unavyonielewa, vipi, ni ya kuua mtu ama ni kazi gani?
Mi sitaki uue kwa sahihi, nataka uwatie adabu.
Sawa.
Kuna huba mdogo huyu Akram, nadhani wamfahamu.
Yule mrefu mrefu hivi mweupe wa kuvaa?
Huyo huyo kabisa, huyo ni wa kwanza. Wa pili kuna huyo anajiita shemeji yangu, anaitwa Bako.
Ah, Bako.
Mume wa Maria. Sasa hao watu wawili huwa wananisumbua kichwa changu sana.
Nani?
Ni mimi wifi yako jamani. Mpaka ujue ni nani ndio fungue mlango. Siku hizi tuulizwa milango ni nani?
Karibu wifi yangu. Ah, kubaya siku hizi kwa tisha huko. Ah, njoo basi nikupokee.
Niambie jambo lakini.
Nashukuru sijui wewe.
Salama.
Karibu.
Asante. Choki mlima hapa kwenu jamani, hamtaniua.
Wifi yangu. Huwa namwambia kakangu siku zote akupigishe zoezi. Angalia venye huko.
Yeye akija aje na fursa ya viazi tu mwenzangu na mimi na
Na hujui kukataa wewe.
nikatae kisha ha.
Ah, karibu wifi yangu, ilikuwa peke yangu hapa ndani.
Nashukuru.
Nimeweka, nikasema ngoja nikajilaze kule ndani.
Oh, hata nilikuwa napitia nikasema acha nimwangalie wifi leo.
Ah, ufanya jambo zuri.
Maanake nilikuwa na haraka lakini nikasema acha nipite na hapa angalau nikujulie hali. Na naambia lakini shemengi naye.
Ah, mimi nashukuru sote wazima.
Mjificha tu hapa na bako wako.
Kushinda wewe na mmeo. Munyamaza mwala vyenu tu.
Lakini nyinyi mzidi.
Yaani mwala vyenu karaza.
Hata simu basi kupiga wifi kunijulia.
Wifi wewe wataka niongee. Mimi naye natembelea mwenzake sana ni nani?
Lakini mwenzako hajiweza mimi. Kusema shida na mimi utawe ni mtu.
Yaani mimi mwenyewe ninasikia mimi wifi yako, hata ibidi nianze kucheka mwanzo kwa ndani. Nikasema hiyo milima kaipandaje huyu?
Kama kuna mtu wako lazima utapanda. Si mwenyewe mmeamua kuja kuishi huko eh?
Na ndio maana huwa nakupenda sababu unajua ukiboeka tu kuna kisemesho chako. Ukiboeka tu.
Mimi nilikuwa nimesema acha tu nije nikusalimie. Kilichonileta hapa ni kukusalimia tu hivi yangu, sina mambo mengine.
Mimi nimefurahi vile unkuja sababu wanasema we wifi yangu akija ana ubuyu tayari wa kakangu.
Leo sina ubuyu wote. Nimesema tu leo nije nikae na wifi yangu kidogo, lakini sina ubuyu.
Ameacha wao wazimu wake kupiga kelele wa mali tu, yeye zote ni urithi tu.
Nakwambia yule hata acha, lakini mimi ninamzoea. Maana wangu.
Sasa bosi wangu ulikuwa unataka tuwafanyeje yani?
Mimi ninachotaka ni kuwape adhabu tu, sitaki uwaue.
Kivyako wewe.
Sawa, nataka uwape adhabu.
Sawa, hamna neno, mimi kazi yako nakufanyia. Sijui malipo yako wewe umenipangia vipi?
Mambo na malipo wewe usijali, sababu huyu babangu mdogo huyu ana kiherehere, anasahau kwamba mimi nilitoka huko.
Sasa huyo niachie mimi, atakuletea tu kesho asubuhi tu hapa.
Una uhakika?
Na uhakika mimi sijawahi feli katika huu mtaa, wananitambua tu mimi.
Nakuaminia kijana,
Mzee, tafadhali sana, pesa yangu nahitaji kwa wakati, nadhani unanifahamu.
siwe na wasiwasi kijana, ondoa hofu kabisa.
Hey, nawe una kazi ngumu kweli, itabidi umzoee sababu ile shughuli unayo. Shughuli unayo pale.
Lakini sijui kama akiachana na mimi, sijui kama atapata mtu wa kumvumilia. Yule mtu ana kazi, yataka roho.
Mimi sioni. Sioni. Mimi na yeye kabla ya kupata tuko nyumbani tulikuwa tupigana kila siku. Tupigana kila siku tukifukuzwa na mama mbio huko wote na manyasini. Vurugu tu. Mara ashakutana na mimi, ashakutana na mama. Yaani yule hakuna mtu mwenye zelo naye kabisa.
Lakini cha ajabu hajawahi hata kunigusa. Vurugu afanya watu wengine, lakini kwangu mimi hata hivi kunifanya hivi ba.
Utanipa siri. Utanipa siri wakanae vipi wewe?
Kwa nini? Ni hivyo tupandishane tuteremshane hivyo hivyo.
Mara nifelewe, sijui kuja mwembamba, sijui kwa kibonge, naambia ongea, mimi niko hapa.
Ah, tena kweli mtu achukiwe na watu wote.
Eh? Mm. Bwanangu wewe.
Mimi kwangu yani namuona kijego. Kijego mwenye hata angekuwa bwanangu mimi ningekuwa shamdungia sumu kitambo.
Ah, maskini. Ah. Sasa kakako utamdungia sumu.
Ah, yani weza mstahimili yule mtu mpaka ukashindwa. Ah, mimi yani nilisema ameoa afadhali antoka kwenda zake.
Mm.
Ah.
Ah, lakini yule unaweza ishi naye, bora tu mzoee. Mimi mbona naishi naye na tunaishi vizuri.
Ah, wifi yangu na roho. Wifi yangu na roho, ndio maana nakupenda.
Mm. Lakini saa zingine huwa najaribu kumnini. Maanake akipanda juu na mimi naangalia ile haki iko wapi.
Mm.
Ndio simpe wakati kabisa.
Chamba kumchamba.
Ah, sitaki kunyanyasa.
Mimi nakuelewa.
Sitaki kunyanyase. Yaani ametolea jicho ile mali. Utafikiri wa?
Mimi hata sijui yotaka fanyaje. Sijui yotaka fanye nayo nini, hata simuelewi. Ah, yani angekaa tu akasema jamani, basi huyu dadangu mdogo, ngoja nimpe heshima yake basi tuongee vizuri.
Ah, we.
Mm.
Unajua kitu kinachomkera ni nini?
Mm.
Ni ule mumeo basi. Ya umemweka pale, anasema sijui hana kwa hilo ndio la mkera Bambanya.
Sasa kama hilo ndo lamkera, mimi hata nashangaa, sijui kama ana mume amenitafutia huko, yataka kunipa ama yataka nikiachana naye nibaki hivi hivi, hata simuelewi.
Na basi tu yeye mwenyewe. Wifi yangu acha niende jamani. Maanake Bambanya akija sasa hivi.
Rafiki yangu Anita, niko na story mimi nataka nikupatie story. Wajua yule Karembo?
Karembo namjua.
Huyo huyo Karembo huyo. Mwenyewe nilikuwa natembea tembea tu na safari zangu zingine, nikakutana naye, nikasema huyu mama leo lazima mimi nisimamishe nimuulize kuhusu bwana wake. Nikamsimamisha. We, nakwambia alinigombeza, nakwambia alitoka, yani sikuamini kabisa. Huyo mama. Anza kuniambia ati oh, acha nime sijui tunachunguza bwanangu huwa yuko hivyo, sijui wewe sijui uko kamili ama huko kamili. Yani aliniambia mambo mpaka mimi nikachanganyikiwa kabisa na rafiki yangu. Hey,
Alafu alipokugombeza wewe ukamfanyaje?
mimi nimfanyeje ile mama je, mtu mzima?
Ulimwacha tu hivyo hivyo?
Mimi nilimwacha maanake nilitamani yani nitoroke, lakini nisema ah, si vizuri kutoroka, ngoja nisimame tumsikilize. Lakini alinikwambia alinitukana vibaya yule mama yule. Ha,
Watukanwaje na yule mama? Mama mtu mzima atakushinda vipi yule?
wajua mimi Anita, yule mama mimi sitaki yani kubishana naye kwa sababu wajua yule mama mtu mzima.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza nikuulize swali. Sawa, ni mama mtu mzima, mamako
Hata kama si mama yangu, waambiwa ni mzazi wa mwenzako ni kama mamako.
sasa atakukujaje juu? Ah, hatukatai, lakini umemwambia kitu kwa faida yake, alafu baadaye akujia juu ya kutukana. Mimi ingekuwa mimi nimwangalie hivi subutu.
Sasa ulimwacha vipi mama yule, mama mzee yule? Si ungemtukana, ungemchamba kisawasawa.
Mimi nilimuogopa rafiki yangu, yani nilimuogopa kabisa yule mama. Wajua mimi namheshimu.
Mamako.
Heshima mpatie mtu anakupatia heshima, sawa. Mwenye akupi usimpe.